Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo kutoka Umoja wa Mataifa, waajiri waaswa kuwalinda wafanyakazi wakati na baada ya COVID-19. Aliyepona COVID-19 DRC akumbuka kilichomfika. Na leo mashinani tutakwenda Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kufahamu jinsi watoto wanaoishi katika mazingira magumu walivyoathiriwa na janga la COVID-19. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni ANOLD Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Aprili 28 mwaka 2020, siku ya usalama na afya kazini. Shirika la kazi duniani ILO limeonya kwamba bila mikakati bora ya kuwalinda wafanyakazi wakati watakaporejea kazini baada ya hatua za kutochangamana, kuna uwezekano mkubwa wa wimbi la pili la mlipuko wa janga la korona au COVID-19. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Onyo hilo limetolewa leo na ILO katika ujumbe wake wa siku ya kimataifa ya usalama na afya kazini, wakati huu ambapo shinikizo linaongezeka la kutaka kulegezwa vikwazo vya watu kusalia majumbani. Limetoa wito kwa serikali kuchukua hatua kuzuia na kudhibiti COVID-19 katika sehemu za kazi, likichagiza ushirika na majadiliano baina ya wafanyakazi na mashirika yaliyowaajiri. Akifafanua kuhusu hatua hizo za kuwalinda wafanyakazi, Monica Kashuki, mtafiti wa masuala ya ajira wa ILO, amesema.
1. Planning, policy development and organizing.
Mosi ni kupanga, kuweka sera na mikakati.
2. Risk assessment and communication.
Pili, kutathmini hatari na mawasiliano.
3. Prevention and mitigation measures at workplace.
Tatu, hatua za kuzuia na kukabiliana na janga hilo kazini.
4. Arrangement of suspected and confirmed cases.
Nne, utaratibu maalum kwa ajili ya wagonjwa wanaoshukiwa na waliothibitishwa.
Finally, a pandemic like COVID-19 can cause an increased high level of stress to an entire population.
Na mwisho, janga kama COVID-19 linaweza kusababisha kiwango kikubwa cha msongo kwa watu wote. Hivyo hatua za usalama zinapaswa kutekelezwa ili kupunguza hatari za athari za kisaikolojia na kuchagiza afya ya akili na ustawi wa wafanyakazi.
Therefore, occupational safety and health measures should be implemented to reduce psychosocial risk and promote mental workers.
Naye mkurugenzi mkuu wa ILO Guy Ryder amesema usalama na afya ya wafanyakazi ndiyo kipaumbele leo hii wakati wa mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza, na jinsi gani tunaweza kuwalinda wafanyakazi wetu ni dhahiri inategemeana na jinsi gani jamii zetu ziko salama na jinsi gani biashara zetu zitakuwa na mnepo wakati mlipuko huu ukiendelea. Amesisitiza kwamba ni kwa kutekeleza mikakati ya usalama na afya ndivyo tutakavyoweza kulinda maisha ya wafanyakazi, familia zao na jamii kwa ujumla, kwa kuhakikisha kazi inaendelea na uchumi hauyumbi. Na kwa wafanyakazi walio mstari wa mbele, amesema kunapaswa kuchukuliwa hatua kulingana na mahitaji yao, wakiwemo wahudumu wa afya, wauguzi, madaktari na wahudumu wa dharura, pia wale wanaofanya kazi kwenye maduka ya chakula na huduma za usafi. Siku ya kimataifa ya usalama na afya kazini huadhimishwa kila mwaka Aprili 28.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mmoja wa watu waliopona ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 amesihi raia wa taifa hilo la maziwa makuu na Afrika waitikie wito wa kujikinga na gonjwa hilo, akisema kuwa yeye ni shuhuda aliyenusurika. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Mjini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, katika hospitali ya Mtakatifu Joseph, kazi ya usafishaji wa maeneo ikiendelea, tunakutana na Adrian Bali, manusura wa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Bwana Bali mwenye umri wa miaka 56 akizungumza kwenye mahojiano na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, anakumbuka kilichomfika.
J'étais en bonne santé, mais le dimanche
Nilikuwa mwenye afya njema, lakini asubuhi ya Jumapili kabla ya Pasaka, wakati nataka kunywa chai, nilikosa kabisa hamu ya kuinywa.
d'avant Pâques, le matin, en voulant prendre mon thé, on a coupé l'appétit.
Niliona chakula kama tope na sikuweza kumeza kitu chochote.
La nourriture était comme de la boue.
Siku ya Jumatatu nilianza kukosa pumzi na jioni ilipofika sikuweza kupumua kabisa.
Je ne pouvais rien avaler. Le lundi, du coup, j'ai senti que je suis essoufflé et je n'arrivais pas à respirer au soir.
Bali ambaye anatoka wilaya ya Limete jijini Kinshasa ameendeleza simulizi yake akisema kuwa
Le mardi, j'ai appelé mon médecin et j'ai échangé avec ma femme parce que moi je ne parlais plus, mais j'étais mourant.
Jumanne nilikuwa nakufa, nilishindwa kupumua. Nilimpigia simu daktari wangu ambaye ilibidi azungumze na mke wangu kwa sababu sikuweza kuendelea kuzungumza naye. Lakini nilikuwa nakufa.
C'était Corona.
Ilikuwa ni virusi vya korona, sikuweza kupumua.
C'était Corona. Je ne respirais plus.
Kama wasingaliniweka mashine ya kunisaidia kupumua, nilikuwa nakufa.
Si on n'avait pas mis l'aspirateur, je mourrais. Je ne respirais plus.
Kwa hiyo huduma katika hospitali ya Mtakatifu Joseph ni nzuri sana.
Alors, la prise en charge ici, elle est très très bonne.
kupona kwa Bwana Bali kumempatia fursa ya kupaza sauti kwa raia wa DR Congo, akiwasihi wavae barakoa na wasichangamane, na muhimu zaidi wazingatie umbali wa kusimama pindi wanaposaka huduma iwapo wanataka kuondokana na janga la korona. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, DRC hadi sasa ina jumla ya wagonjwa 459 ambapo kati ya wao 28 wamefariki dunia.
Mashinani ambapo tutamsikia mtoto Isaac mwenye umri wa miaka 13 anaishi katika mitaa ya Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akizungumza kuhusu changamoto zao kuhusu kutangazwa kwa mlipuko wa janga la korona nchini DRC mnamo tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, video, makala pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Huduma ya rahisi lakini muhimu ya kangaroo ambayo inatolewa kwenye kambi ya wakimbizi ya Gado nchini Cameroon imekuwa mkombozi kwa maisha ya watoto wanaozaliwa njiti kambini hapo. John Kibego anafafanua zaidi.
Katika kituo cha afya kambini Gado, wanawake waliojifungua watoto njiti wako katika mafunzo maalum ya kuwalea watoto hao waliozaliwa kabla ya wakati kwa kupitia huduma ya kangaroo ambayo ni ya kumbeba mtoto kifuani kutwa kucha ili kuhakikisha jito lake la mwili linakuwa la kawaida kupitia jito la mwili wa mama yake. Mkimbizi kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, Amadu ndio wa kwanza amejifungua mtoto wa kike njiti. Wanaye wawili wa kwanza walikuwa njiti pia, na kwa bahati mbaya hawakuishi.
Min kam jotta kam nde mi danyi ɓingel mai ha dow kilo ɓe hoosi am ɓe hori am ha dow leeso je dada bebe walata.
Nilijifungua siku alikuwa na uzito wa chini ya kilo 2, alikuwa njiti kwani alizaliwa miezi 2 kabla ya wakati.
Kambi ya Gado inahifadhi wakimbizi zaidi ya 25,000 kutoka CAR na hospitali ndogo iliyopo haina huduma zote, mfano umeme ukatika mara kwa mara na hakuna jenereta na pia haina vifaa vya kuhudumia watoto njiti. Sasa wauguzi hawana jinsi bali kutumia mbinu ya asili ya kangaroo kwa wazazi kama Madu.
To nden walitini Adel mai hosi limsere ɗo wartirani.
Mkunga alinionyesha jinsi ya kutumia njia ya kangaroo na kumlinda mwanangu.
Tun mi ɗon joga bebe mai banni.
Kabla ya huduma hii kambini hapa, wanawake wenye watoto njiti walilazimika kujaza maji ya moto kwenye chupa za plastiki na kuviviringisha kwenye blanketi za watoto wao njiti ili kuwapa joto, na ilikuwa hatari na wengi walipoteza maisha. Mwaka 2018 kupitia msaada wa shirika la wakimbizi UNHCR kwa ufadhili wa Bill na Melinda Gates, wahudumu wa afya walipewa mafunzo ya huduma ya kangaroo ambayo sasa wanatoa kwa wanawake wanaojifungua watoto njiti kambini hapa. Miongoni mwa wahudumu hao ni mkunga Monique Meka.
On avait l'habitude de perdre des bébés qui faisaient des hypothermies.
Tulikuwa tunapoteza sana watoto kutokana na baridi, lakini asante kwa huduma hii, licha ya tatizo la kukatika umeme, sasa tunaweza kuwalinda watoto katika joto linalotakiwa.
Et grâce à cette méthode, avec notre problème de délestage qui est constant, on a la possibilité d'une température constante.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO, kila mwaka huzaliwa watoto njiti zaidi ya milioni 20 duniani na zaidi ya asilimia 96 kati yao ni katika nchi zinazoendelea.
Na sasa ni mashinani ambapo Isaac, mtoto mwenye umri wa miaka 13 anayeishi katika mitaa ya Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anazungumza kuhusu changamoto zao tangu mlipuko wa janga la virusi vya korona.
Biso so tolali tolamuki na ntongo mwa mai tosokoli elongi, après toke na babar toke
Ninapoamka asubuhi kwanza ninanawa uso wangu halafu tunakwenda kusafisha mabaa na maduka ya mitaa ya Kinshasa.
koluka baparole baboutique kosengasenga wana nde tosimba bambongo yango wana esala
Baadaye tunaenda kuombaomba kwenye mitaa ili tupate kitu cha kula. Tangu janga hili la korona, mabaa na maduka yamefungwa na hamna watu wanaotembea kwenye mitaa.
bato batambola su te
Kuna siku ambazo hatupati kitu cha kula na hivyo basi tunalala njaa. Ninatamani kwenda katika makazi maalum ya watoto wasio na wazazi kwa vile nina uhakika nikienda watanilinda kunitunza vyema.
sa mwa centre mwa to bando
Ndoto yangu ni kuwa mhandisi na ili kufikia ndoto yangu nitapaswa kupata mtu wa kunipatia mafunzo ili niwe mtaalamu.
ti mpe nga mpe nakoma mpe spécialiste.
Shukran sana Isaac kwa kuwa licha ya changamoto hujapoteza matumaini ya maisha. Tunakutakia kila la heri, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani.
Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni ANOLD KAYANDA, kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na mchanganya picha Assumpta Massoi, tunasema uwe na wakati mwema. Kwa heri.